Ujenzi wa barabara ya Ubungo Mawasiliano umesaidia katika kutatua changamoto za madereva wa bodaboda na magari kuharibika, hali iliyokuwa ikilalamikiwa na madereva hapo awali. Wakizungumza na Kurasa, wakazi na wafanyabiashara wa mawasiliano wameipongeza serikali kwa ujenzi wa barabara hiyo, kwani licha ya kuleta tija katika biashara zao, pia itawasaidia kufika katika kituo cha mabasi ya Ubungo kwa haraka zaidi.
Mimi nashukuru na nafurahi kuona hivi sababu unajua mwanzo tumeishi kwa shida sana, mavumbi, tumeumwa sana vifua. Lakini sasa hivi tuko kwenye lami, tunashukuru hata nguo zetu tunaona sasa hivi zinawaka yani. Mtanufaika sababu kuna wateja wengi walikuwa wanaogopa kuja huku sababu ya mavumbi. Tunaona kuna wengine wanakuwa na allergy na mavumbi yani. Lakini sasa hivi wateja wanaingia, sisi tunapata hela yani.
Tunashukuru serikali ya awamu hii, awamu ya tano, ambayo imefanya mambo yote haya yamekuwa mazuri. Watu walikuwa wanahangaika, hata kwenda Sinza hapo ilikuwa inachukua masaa kibao, lakini sasa hivi haraka tuko Sinza, shughuli zinaenda vizuri kabisa.
Mwanzo kwanza, changamoto za hapa maeneo ya Ubungo, tulikuwa tuna changamoto na barabara, upitaji wa magari ilikuwa shida, upitaji pia wa watu pakawa na madimbwi ya maji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunamshukuru Mheshimiwa Rais na Mungu aendelee kumuongoza, yuko vizuri kwa ujumla, kwa sababu tayari barabara katutengenezea, daraja la kuendea ndani stendi Ubungo katuwekea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wananchi kwa kweli hatupati shida, ni mambo ni mazuri kwa kweli.